Karibu sana mtazamaji kwenye kliniki ya afya mapenzi. Nakuletea mada inayosema mwanamke bonge anavyoweza kuonekana bingwa kitandani bila kuchosha. Kuna watu wengi wanafikiria kwamba wanawake wanene hawajui mapenzi ya kitandani, kitu ambacho sio kweli kabisa. Na nimekuletea mada hii baada ya kupata mrejesho wa dada ambaye nilimtumia video za jinsi ya kumnogesha mwanaume kitandani hadi awe mpole kama bata. Nikaona niwape pongezi wanawake wanene wanaojua mapenzi ya kitandani. Mapenzi ya kitandani yana nguvu sana kuliko unavyofikiria, na tafiti za kisayansi zinaonyesha wazi kabisa kuna mtu ambaye anaweza kumwacha mke wake au mume wake kutokana na kutokujua mapenzi ya kitandani. Wenyewe wanaita sex can be a deal breaker. Yaani mtu anaweza akaachwa kwa sababu hajui mapenzi ya kitandani. Sasa kwa bahati mbaya, katika ulimwengu huu ambapo kasi ya uchepukaji miongoni mwa wanawake na wanaume imekuwa kubwa sana, mwanamke au mwanaume anapokuwa ameenda ameonja nje akapata utamu mwingi sana kutokana na madoido aliyokutana nayo kule kwa mwanaume yule au mwanamke yule, anajikuta kwamba hapa nimefika. Kwa hiyo anapata shida sana kuacha mchepuko. Na stori ya kweli ya mama ambaye yuko ndani ya ndoa, ana mtoto ambaye yuko form 1, mume wake anachepuka na amegundua kwamba anachepuka, lakini mwanaume hajamwacha mwanamke yule mchepuko. Na kwa bahati mbaya huyu mwanamke haishi mbali sana kutoka anapoishi huyu mama. Siku moja mwanaume anaomba ruhusa, anaenda msibani, kulala msibani. Sasa mwanamke akashangaa, mbona huyu mwanaume anaondoka kavaa ndala, hajavaa sweta. Kwa kawaida akienda kulala msibani anavaa viatu vizuri, anavaa na sweta. Lakini siku hiyo mwanaume kaondoka amevaa nguo za kawaida kabisa, hana sweta wala nguo nzito yoyote ile, na kavaa ndala kwa sababu ana gari. Sasa anaingia ndani ya gari tu, anajua anaenda ishia kwa mchepuko. Sasa mwanamke naye machale akamcheza, akasema atapanda kwenye gari, mimi nitapanda bodaboda, nifuatilie anaenda wapi. Kushangaa anamuona mwanamume anaingia kwenye nyumba ule mchepuko wake ambaye alishamkataza bwana, achana naye huyu. Mwanamke akampigia simu akamwambia, nimekuona unaingia hapo kwa huyo dada nilikukataza usiende, endelea naye. Mwanaume kalala huko na wala hakuomba radhi. Aliporudi tukaita na karudi na vizawadi zawadi vingi, vizawadi zawadi vingi kumpoza mke wake. Mke huyu ana kilio ndani ya moyo. Sasa kuna wanawake wengi wanalia na kuna wanaume wengi wanalia vile vile. Unamkataza na story nyingi kweli. Unamkataza mwanamke, bwana, acha kucheta na huyo ex wako, acha kuchati naye. Anavunja mpaka laini bwana, ili asiwe na namba yule ex wake. Anapata na laini mpya, lakini bado anakuta tena anachati na yule mchepuko wake. Huyu mwanamke amenogewa, ex wake anajua mapenzi ya kitandani kuliko mume wake aliyemuoa kwa hela nyingi tena na harusi kubwa. Anameremeta, anameremeta. Sasa mume wake kaishiwa pawa ya kumnogesha mke wake vizuri, kaishiwa pawa, kaishiwa pawa, anawahi kumaliza, kaishiwa pawa. Sikiliza story. Haleluya. Sikiliza story. Habari za leo, Dr. Bingwa wa Mapenzi. Bila shaka unanikumbuka. Ulinipa zile video hivi karibuni. Dokta, asante sana. Sana sana. Nimeona mabadiliko makubwa sana kwenye tendo la ndoa na mume wangu. Nilikuwa nimezoea mume wangu akipata hamu usiku ananishtua, naamka usingizini, anapanua miguu yangu na kuingiza. Lakini baada ya kupata mafundisho yako ya kumfanya mwanaume awe mpole kama bata, nimeona faida yake elimu hii mpya. Ni mwanaume ambaye alikuwa anawahi sana kumaliza na hawezi kurudia, lakini sasa ni moto wa kuotea mbali. Nilianza dokta, baada ya kupata zile video zako, kumwandaa maeneo yale unayoonyesha yana miisho mingi ya mishipa ya fahamu yanayotibua hisia za mwanaume. Hapo ndo niliona maana ya neno lile Kumpagawisha mwanaume kukoje. Mume wangu alikuwa hapendi ninyonye dudu lake, na mimi kwa kuwa nilikuwa naona kinyaa na vile vile sikuwa na uhakika kwamba nina ufundi wa kutosha katika kunyonya, nikawa simfanyii. Lakini video zako zimenipa ujasiri. Nilifosi nimnyonye, nilifosi hadi alilazimisha, anasema nilifosi nimnyonye, nikakuta anaanza kutoa miguno ambayo sijawahi kusikia hapo nyuma. Pia pamoja na kunyonya, nilichezea zile korodani zake, yaani nilikuwa nachezea dudu na korodani kama vile ninavyoona kwenye zile video ulizonitumia, na mkono mmoja ukichezea korodani, mkono mwingine unachezea dudu, na mdomo huku unanyonya. Dokta, mume wangu anavyoonyesha kufurahia, nilikuwa namfanyia huku nampa maneno matamu ya kimahaba na sauti laini. Sikutaka kumchosha kabisa. Nilifanya kila kitu nilichokijua toka kwenye zile video zako na ile jarida la jinsi ya kufanya urafiki na uume wa mwanaume. Kwa kuwa mimi ni kibonge, napenda slow motion, yani mwendo wa polepole ndio inaitwa slow motion kwa wale wasiojua Kiingereza. Nasema kwa kuwa mimi ni kibonge, napenda slow motion. Aliniambia mke wangu, sasa kweli umekuwa mtamu sana. Sasa kwa kuwa alizoea raundi moja, mimi haikuwa inanitosha. Alipomaliza na kumwaga mbegu, sikumruhusu atoe dudu lake. Nikaingiza ile gia ya kufinya dudu lake lililotepeta, lakini bado liko ndani ya K yangu. Ile mtindo wa kufinya uume kwa kutumia K yangu. Dokta, hiyo ya kufinya dudu ilimchanganya akili sana. Yaani akimaliza bao moja tu, kabla hajachomoa dudu lake, naanza kuifinya vile vile ilivyolegea kule ndani kwa K yangu. Dokta, huwezi amini, inasimama tena ikiwa mule mule ndani, na tunaendelea, na anapizi kwa nguvu hadi anapiga kelele. Kwa kweli dokta, umenipa ujuzi wa thamani sana. Sasa hivi mimi siombi hela, ananiambia tu chukua pesa pale. Dokta, ndoa ya miaka 6 sasa, ndoa nimeanza kuifurahia ndoa yangu, najiona kweli mimi nimeolewa. Haleluya! Sasa unaweza kuona ndoa ya miaka 6. Sawa, nimekusimulia kwenye video zilizotangulia kama 2 au 3 hivi. Mwanamke ameolewa ndani ya ndoa miaka 3, bwana mtoto huyu mmoja. Katika miaka 3 hiyo amefikisha kileleni sio zaidi ya mara 4. Nilishakupa story nyingine. Huyo kaka kanipigia simu. Tena kumbuka nilikuwa niko maeneo ya Mwanza Hotel pale. Anambia dokta, nikupigia simu nimeumia sana. Anambia vipi? Akasema na mchumba wangu bwana. Nimeshafanya naye mapenzi sio chini ya mara 15. Kanaambia kwamba nimefikisha kileleni mara hii moja. Asema nimefikisha kileleni mara hii moja. Sasa nikamuuliza, katika hiyo mara moja ambayo nilifikisha kileleni, nilifanyaje fanyaje? Mwanamke akamwambiaje? Sikumbuki. Hebu fikiria mwanaume huyu. Mwanamke huyu ananipigia simu, dokta, naomba unisaidie. Mume wangu nataka nimuonyeshe sehemu gani mimi niwe nashikwa shikwa ili nipate raha nifike kileleni. Sasa mimi mwenyewe sijui nishikwe wapi. Mimi mwenyewe kama mwanamke sijui nishikwe wapi. Sasa akikutana na mwanaume anayejua amshike wapi, utaisoma namba, utapewa mtoto sio wako. Anyway, tuje kwenye mada, mwanamke bonge. Mwanamke bonge huyu amejifunza njia ile inaitwa pompaya. Pompaya ndio njia ya jinsi ya kufinya uume wa mwanaume unapokuwa ndani ili apate msuguano wa kutosha. Kwa sababu msuguano wa kutosha ndio unayesababisha mwanaume apate raha kubwa. Na kwa bahati mbaya, asilimia kubwa ya wanaume wamepitia mchezo wa kujichua inayoitwa masturbation au kwa Kiswahili cha kisasa punyeto. Sasa wanaume waliopitia mchezo huo, akifanya mapenzi na mwanamke ambaye uke wake umetanuka, aidha kwa sababu amejifungua au kwa sababu alishakutana na mpenzi mwenye dudu kubwa zaidi la mume wake. Kwa hiyo mwanaume anapoingia hapati msuguano wa kutosha. Kama hapati msuguano wa kutosha, maanake hapati raha ya kutosha. Na kwa bahati mbaya sasa nyingine, Wanaume ambao hawajui kwamba mwanamke ana maeneo 14 na kwamba kila eneo lina ufundi wake na madoido yake. Anaposhindwa kumwandaa mwanamke sawasawa, maumbile yake hayavimbi, na kama hayavimbi yanabakia tepetepe vile vile, yamebakia yamepanuka vile vile, kwa sababu ule uke unaweza wa kujaa damu kama vile dudu la mwanaume linavyojaa damu likavimba, unaweza ukavimba, mwanaume kupata msuguano wa kutosha. Sasa asilimia kubwa ya wanaume hawajui jinsi ya kumwandaa mwanamke kikamilifu. Mwanamke ana maeneo hayo 14, na ili mwanamke afike kileleni anahitaji maandalizi yasiyopungua dakika 14.6 kabla ya kuingiliwa. Sasa hilo linawashinda wanaume wengi sana. Sasa huyu mwanamke bonge alileta message hii leo, mada hii siku ya leo. Baada ya kumtumia hizi video, akaziangalia vizuri, akagundua ni wapi alikuwa anakosea, ni wapi alikuwa hafanyi sawa sawa. Sasa akajua kwamba kwa sababu kwenye zile video mimi ndo naongea. Unaona hapo mwenzio anapofanya. Unaona hapa, unaona korodani anaposhika. Unaona kati ya tundu la haja kubwa na korodani kuna msuli pale. Kuna mzizi wa uume kwenye kutoka kwenye korodani mpaka tundu la haja kubwa. Unaona pale anapofanya pale. Sasa pale tumia kidole gumba. Usitumie kidole kingine, tumia kidole gumba, bonyeza vizuri. Kuna mafundi, kwa hiyo kuna maelekezo na vitu vya kufanya, pressure ya kutumia. Na wakati unafanya hivyo, mkono wako wa kulia uko wapi au mkono wako wa kushoto uko wapi? Unapokuwa unanyonya uume mwanaume, pressure unayotumia ukoje? Uweke msisitizo kwenye kichwa, kwenye ile shafti yenyewe na kwenye korodani. Unafanyaje wakati unanyonya uume au unapokuwa unachezea uume kwa mkono unafanyaje? Kwa hiyo hayo yote ameyafanya, na ile ya kufinyia uume ndio mwanaume alikuwa anaishia goli moja, la pili anarudia kwa urahisi, ya tatu anarudia kwa urahisi, mpaka anamwambia mke wake wewe ni mtamu sana, japokuwa ni bonge. Ni kwamba ameonyesha ufundi ambao kwa wanawake wengine hajakutana nao. Sasa asilimia kubwa ya wanawake, mwanaume anaishia goli moja, wanaona ni sawa tu. Napenda nikwambie hivi, mwanamke unaniangalia, mwanaume anaishia goli moja anakuwa hajamaliza hamu yake ya tendo la ndoa. Nikupe story ya kweli. Huyu kaka akanipigia simu. Anaishi kwa nao unaofahamu Mwanza, Igoma. Ananiambia, "Dokta, inakuwaje? Nafanya mapenzi na mke wangu Igoma. Nikifika Mabatini kama kilomita 6 kutoka Igoma, nafanya mapenzi na mwanamke mwingine naishia goli moja. Kwa mke wangu nimeishia goli moja, kwa mchepuko wa Mabatini nimeishia goli moja. Naenda Capri Point kwa mchepuko mwingine. Huko huko na kwenyewe naishia goli moja. Kwa nini siwezi kurudia? Kwa nini siwezi kurudia?" Unaweza kuona. Kwa hiyo wanaume anaishia goli moja, akiangalia kwenye historia yake kwa wapenzi waliokutangulia wewe mwanamke, anaona alikuwa anaweza kupiga goli 2, 3, 4 na alikuwa anapata raha ya kutosha sana. Sasa inakuwaje kwa mke wangu naishia goli moja? Ya kupe story nyingine. Huyu kaka kanisikia redioni. Ni mtu mzima. Sasa hii inatisha. Kanisikia redioni. Sema, "Dokta, nimekusikia redioni. Kwa mke wangu nilikuwa naishia goli moja, nikapata mchepuko. Nikapata mchepuko. Baada ya muda fulani nikajisikia tena kwenye nimeanza kurudia goli moja. Nikafikiria mke wangu kaniloga. Nikampiga mke wangu aniambie kwa nini ameniloga. Kwa mchepuko nilipoanza nilikuwa napiga goli 4 3 bila shida." Nikamwambia shida ni kwamba ukishamzoea mwanamke, ukawa unafanya naye mapenzi mara kwa mara, hali hiyo inatokea kama hujui mbinu za kuleta chaji mpya ili urudie mara ya pili, ya tatu, ya nne. Na kama ukiwa na mwanamke mbumbumbu hajui jinsi ya kukusaidia kusimamisha dudu lako mara ya pili, ya tatu, ya nne, tena hapo ndio imekwisha kazi. Sasa napenda kuambia wanawake, mwanamume anaishia goli moja, ukamwangalia hivi hivi itakula kwako. Fikiria hii story nimekuletea juzi. Nimekuletea juzi. Huyu mwanamke yuko ndani ya ndoa karibia miaka 30. Inakaribia miaka 30. Kagundua mume wake anachepuka. Akaenda sijui kwa wale wasaidizi wa ndoa, sijui wasimamizi wa ndoa, kaenda kushtaki. Kaenda kushtaki, kumbe mwenzake alishamtangulia. Anasema akija mwambie hivi, hanivutii kwenye tendo la ndoa, hanihamasishi. Mwambie hivyo ndio maana nimechepuka. Mwanamke kaumia, akaanza kulia. Miaka yote hujaniambia. Miaka yote hujaniambia. Uambiwa nini ujinga wako? Unasubiri kuambiwa kwamba una uke mpana. Unasubiri kuambiwa kwamba uke wako umetepeta. Unasubiri. Anaogopa utaumia.
Anakupenda hata akikuumiza. Ndio maana hajakuacha miaka yote 30 hajakuacha. Alikuwa anapata side chick. Hebu angalia. Naomba nimsikilize nyie ambao mko ndani ya ndoa. Hebu angalia. Angalia masingo mother walivyoongezeka. Masingo mother. Nilikuwa nachati na dada mmoja juzi wiki iliyopita. Huyu dada ni mzuri. Sasa amekuwa ananichangamkia changamkia sana, kumbe ameshaniona kwenye YouTube. Sasa ni typist, kuna mahali fulani anapenda kupenda kufanya printing ya kazi zangu. Sasa nikaenda nikaanza kuanzisha mada na nini na nini na nini. Baadaye nikamwambia hivi, nikamwambia hivi, nilikuwa natuma dawa kwenda Norway. Hii karatasi nazipa, nasema kuna dawa nazituma zinaenda Ulaya ama Norway, dawa ya kuongeza ukubwa wa uume. Kaka mmoja ameangalia, ameingia Instagram, ameona shuhuda za watu ambao nimewasaidia. Sasa bahati nzuri nilikuwa na picha, ile picha ya inaonyesha uume wa mwanaume kabla hajatumia hii dawa ilikuwa na inchi 4, baada ya kutumia dawa ina inchi 6.5. Nikamwambia unaona hizi picha mbili hapa, ndio namtumia huyu jamaa dawa. Akasema eh. Unaona? Sasa nilikuwa katika kutuma hizo dawa kwenda Ulaya lazima uende na kitambulisho. Sawa, sasa kitambulisho kwa nimekisahau. Nikamtumia kijana wangu message, nikamwambia nitumie namba yangu kwenye nani, piga picha kitambulisho changu cha taifa, unitumie kwenye WhatsApp ili niweze kuprint hapa. Kanitumia. Sasa nikampa yule dada ni print, kaniambia kuprint na kutengeneza iwe kama kadi kabisa, shilingi 5,000 nikampa. Sasa simu yangu ikawa kamera yake haionyeshi vizuri. Kwa hiyo akasema nitumie basi kwenye simu yangu, nikamtumia kwenye simu yangu. Sasa kumbe akapata namba yangu. Sasa akaanza kunichatisha na niliondoka pale siku ya pili ya tatu kata kunichatisha, nikamtumia video mbili za jinsi ya kumnogesha mwanaume. Akasema daktari, mambo mazuri kweli haya. Nikamuuliza, kwani wewe hujaolewa? Akasema sijaolewa. Nikamwambia una mpenzi? Akasema una mpenzi. Nikamwambia mchepuko si mchepuko? Akasema mchepuko. Can you imagine? Sasa huyu dada, can you imagine, ni ukimwangalia ni mzuri lakini ana mchepuko tena mume wa mtu. Unaweza kuona. Kwa hiyo haya mambo nayazungumza hapa, ni rahisi sana kulalamika kwamba oh, mume wangu anachepuka. Ni rahisi sana kulalamika. Ni kwamba humnogeshi vizuri. Na stori nyingi nikikwambia za wanawake ambao walichepuka. Ingia tu kwenye page yangu ya Instagram utafaidi. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, na video zaidi ya 53 kwa ajili ya wanawake. Sawa, zaidi ya 53. Kila mmoja anaonyesha mbinu zake. Sasa kwa mfano wewe mwanamke unaniangalia, hata hujui mpangilio, unaanza nini katika kumwandaa mwanamke, unaanza nini, ifuatie nini, hujui. Unafanya vitu kwa kubahatisha, itakuponza sana. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Lakini vile vile kwa wale ambao wanataka video unalipia shilingi 10,000. Video hizo 53 zote, sio moja, zote 53. Unalipia kwa shilingi 10,000 na kutumia kwa njia ya email. Email tena ya Gmail, sio ya Yahoo au Hotmail. Gmail. Gmail ina mtambo maalum wa kuendesha video. Email nyingine hazina. Hata ukiwa na iPhone, tafadhali usiletee iCloud. iCloud haina mtambo wa kuendesha videos. Ingia App Store, tafuta Gmail, install, itumie hiyo kama ilivyo. Na kama una simu ya kawaida, hujui WhatsApp nani email iko wapi, ingia Play Store. Kama sio iPhone, ingia Play Store. Angalia pale juu kulia, pana mzunguko, mduara. Aidha una picha au una herufi. Ukibofya pale, hapa katikati inatokea email uliofungulia WhatsApp. Nitumie hiyo kwenye namba zangu za simu ambazo nimeziandika hapo chini, lipia shilingi 10,000 kwenye namba hiyo hiyo na kutumia hizo video. Ukitaka kuona shuhuda, useme wengine wanasema, oh, naogopa utakuwa utanitapeli. Siamini kama unaweza kunitumia kweli kutumia 10,000. Angalia niliowatumia na shuhuda zao ziko kwenye Instagram hapo. Bye bye.